Mimi nadhani ni maelewano ndio hawana. Wachezaji tunao, ila viongozi ndio watu wataki. Kila siku tu huko tunasikia marumbano marumbano, sio yaseme haya madudu yao nayo koroga koroga, tuyajue, wanayajua wenyewe, sio lazima taje. Tumechoka, tuache, mtuache jamani, mtuache na timu yetu.
Mmechoka nini? Wawache na nini?
Hatuwataki viongozi jamani, mtuache,
Tulia basi.
mwataki Simba
Wamwache Mama Boko, watu watoe uchungu wao moyoni, sio fujo.
ya moyoni.
Sikiliza, sinaumia, sisi tunaumia na timu yetu.
Sisi hatufanyi fujo, tunaumia.
Sikiliza, timu inakosa discipline. Unajua kuna kitu wengi mashindano kuelewa Simba inafeli wapi. Simba inafeli sehemu rahisi sana, ambako kitu viongozi wangeshtuka wangetibu mapema. Timu ya Simba imekosa discipline. Ukitaka kugundua timu imekosa discipline, angalia usajili, wanasajili wachezaji wazuri, wakija ndani ya Simba viwango vinashuka. Unaweza ukajiuliza kwa nini viwango vinashuka? Wachezaji wanapewa uhuru. Hawa wachezaji wanaenda kutembea usiku, wanahangaika usiku.
Wanahitaji nini? Wanahitaji nini kutoka Simba?
Inahitajika ndani ya Simba kutengenezwa discipline.
Wanahitaji nini?
Naweza kukupani mfano rahisi. Huu ni mfano rahisi. Kipindi cha Espop, yeye kama kiongozi wa Simba alishawahi kufuata wachezaji, akimsikia mchezaji yupo baa anamfuata. Chama alishafuatwa baa zaidi ya mara tatu na akachua makofi. Leo hii timu inaitwa Kambini, Mpanzu anakuja muda anaotaka yeye afu apewe adhabu. Leo hii Mpanzu anaitwa timu ya taifa, timu ya wachezaji wameitwa kambini, yeye anakuja muda anaotaka afu apewe adhabu, anaangaliwa. Enzi ya Simba Espop, ukichelewa ndani ya kambi unapigwa faini.
Anayepanga yeye mwenyewe Simba, basi hiyo Simba sio ajui.
Leo hii Simba mchezaji anajipangia anachotaka yeye. Mimi nilitamani kwamba mchezaji anapopewa mkataba aambiwe kiwango kikishuka mshahara wako unashuka chini. Ukifanya makosa tutakupa adhabu, tunakufungia. Lakini wachezaji wana relax, acheze chini ya kiwango, acheze juu ya kiwango, mshahara wake ni ule ule. Kwa hiyo kwa mfumo huo Simba itofika popote. Viongozi wa Simba sipostuka, tutakuja kudhalilika. Mechi ngapi tunapoteza kwenye ligi kuu?
Ya pili tu leo Mandala.
Wewe jibu, mechi ngapi
Mechi ya pili,
Ya pili
tunapoteza?
mechi ya
leo mmetoka sare.
Mechi ya pili.
pili, mechi ya pili.
Na mjapoteza.
Hii raundi ya ngapi? Si raundi ya kwanza. Hii si raundi ya kwanza, bado raundi ya pili. Tuna mechi na Esperance de Tunis. Tuna mechi na nani? Na Mtunisia. Jamani, kuna kitu kimoja mimi nawaambia viongozi wa Simba. Sisi tunajua mchango wao, tunajua umuhimu wao, lakini kuna muda lazima mshafika mwisho, apisheni watu wengine tuone watakuja na kitu gani.
Kwa Simba hii kiukweli, jamani, kimataifa hawatoki kabisa. Tuongee tu ule ukweli.
Nyinyi plani zenu tayari zishafanya nini? Zimefeli. No option enough, no option enough. Plani zenu zishafeli, pisheni watu wengine waje tuwaone watakuja na kitu gani kipya kuitengeneza Simba. Mazoea. Mimi natamani mechi za Simba wanawake wasije. Mimi natamani mechi za Simba dada wazuri wazuri asije. Hawa wachezaji wana mademu zao huku. Hawa wachezaji wanacheza wanaangalia mademu zao jukwaani huku.
Hiyo sahihi kabisa.
Bado waipambania timu wanaangalia mademu zao, wanacheza kibisho, waonekana wanapendwa na mademu zao. Natamani mechi za Simba wanawake wasije. Yaani timu yetu ilipofikia wanawake wasije mechi uwanjani hapa.
Wewe umejuaje kama wachezaji wanajipangia?
Tunaona kwa sababu tunaona. Wao nadhani kuna swali rahisi, Morris Ibrahim mbaya. Wewe nijibu. Mpanzu mbaya.
Anakaa nje kwa sababu gani?
Wewe nijibu. Simba na mchezaji mbaya.
Kuna mchezaji gani anayemweka nje Morris Abraham?
Nakwambia hiki kitu, hakuna timu inayosajili wachezaji bora kama Simba, lakini wameshuka viwango.
Jamani, sasa mnajua nitakuwa tufikirie. Cha kufikirika ni kwamba yani aliyemweka Morris Abraham nje anachezaje?
Kwa nini? Starehe. Hakuna timu, wewe Mavara nisikilize. Hakuna timu Tanzania iliyosajili wachezaji bora kama Simba wenye quality. Kwa nini wanacheza chini ya kiwango?
Wako wapi sasa wakufanyia nini?
Kwa sababu starehe, wanaachiwa huru, timu haina discipline, timu haina nini, haina nidhamu. Mchezaji anafanya anachotaka yeye, anaenda kitambaa, anarudi asubuhi, anakuja kucheza mpira.
Kwa shida ya wachezaji au viongozi?
Yaani viongozi wameshindwa kutengeneza discipline ndani ya timu, kuweka kiongozi wa kusimamia nidhamu kwamba mchezaji ukichelewa kuja kambini unakula adhabu, mchezaji umecheza na kiwango mshahara unashushwa. Hivyo vitu ndani ya Simba hakuna. Unaelewa vizuri? Inatakiwa uweke mkakati kwamba mchezaji kucheza chini ya kiwango bani. Boko ashafungiwa miezi mitatu, hiyo ni Boko, miezi hiyo mitatu. Na wachezaji wa Simba watakuwa kwa zile mechi za kina Chama waziangalie. Chama kipindi wanapocheza wazao wanachezaje? Wanacheza kama wanacheza na Mungu vile kumbe wanacheza Simba. Yeah.
Kwa solution ni nini sasa, Mandala?
Suluhisha ni viongozi wa Simba wapishe.
Maana mwanzoni ulisema ni viongozi, lakini baadaye majuzi juzi kati pia wakasema Simba inabadilika,
Wapishe. Ndio.
Solution viongozi waondoke.
mmesajili. Kwa nini hamwapeni muda kidogo muweze kuamini?
Nimesemaje Mavara? Mimi sikusema kwamba shida ya Simba si viongozi, huachi kumlaumu ufanyaji, yani Mavara, timu inapofanya vizuri kiongozi anahusika 100%. Timu inapofanya vibaya kiongozi anahusika 100%. Matokeo yote kiongozi anahusika kwa sababu ni kiongozi mpanga mikakati. Unaelewa vizuri? Shida ya viongozi wa Simba anakataa ukweli kwamba wamefeli, kuna muda wapishe, waweke watu wengine tuwaone watakuja na kitu gani kipya.
Kwa sababu ushaita plani zako zote. Hawana nia mbaya na Simba, wameleta plani zao nzuri, wamezifanya, lakini timu imefeli. Kama umefeli, wapisheni wengine waje na vitu vipya tuwaone. Ndio shida iko hapo tu. Tukisema wanalombaya na Simba uongo, kwa sababu wanasajili wachezaji wazuri, lakini plani zao zimefanya nini? Zimefeli. Pisheni watengeze na plani mpya ili tuone wanakuja na kitu gani chengine kuitengeneza nini Simba. Umeelewa vizuri hapo?
Wanatupa hamasa ya kuingia uwanjani, tunajitahidi tunaona jezi ya gharama tunakuja, matokeo zero, hakuna.
Lakini wao wanang'ang'ania, mnapozidi kung'ang'ania timu inapozidi kuharibu, tutakuja kuamini mna nia mbaya na timu.
Ashindwe
Kwa fagio lianzie wapi?
Fagio lianze kufanya safisha
kiongozi, ashindwe.
Waanzie wapi?
na hata Mo, kwani kwanza kitu kidogo, hata Mohamed anatakiwa afanye maamuzi magumu katika upande wake yeye. Natolea mfano rahisi kwa Yanga. Umeona Yanga? Yanga unamuona Engineer Hersi. Engineer Hersi hajatoka katika upande wa Yanga, katika upande wa